Baada ya hapo alijigeuza sasa, nikamuona sasa ile sura yake kamili kamili kabisa. Unaona? Yaani akageuka ile umbile aliyokuja nalo akageuka. Alafu akaonekana ana miguu minne. Unaona? Mwingine ni mfupi, mwingine ni mirefu zile miguu. Baada ya pale ikabidi yani anataka kunichukua, unaona? Lakini sikujua jinsi gani nijitetee. Yani alinyosha zile mikono, aliponyosha zile mikono, unaona, zikalefuka. Zikalefuka kabisa. Mimi nipo umbali naye, unaona? Zikalefuka kabisa zile mikono ili anishike. Lakini ghafla nilishtukia ameambiwa wewe acha. Akaambia wewe huyu mtu haitakiwi sisi, yani sisi huyu ni mtu wetu. Unaona? Akasema mimi nimemuijia huku, unaona, nimemuijia ili twende naye kule. Kaambia sasa huyu kiongozi aliyekuja ni kiongozi yule, si kiongozi wetu wa pale ambaye ni balozi Pio, unaona. Baada ya hapo akataka yule msichana anibebe kwa nguvu, lakini alifungwa minyororo. Yaani minyororo zile ni mikubwa kwa binadamu wa kawaida, sijui unaweza kufungia ni kitu gani, unaona? Ni mnyororo yani ni mkubwa. Yaani mnyororo mmoja unene wake ulikuwa ni mkubwa sana. Unaona? Kwa hiyo ukimfungia kwenye minyororo tu kama za huku duniani anaweza kukata na akaondoka. Lakini zile minyororo sio kumfunga tu kihivi hivi, zile minyororo zinafungwa kimiujiza. Unaona? Baada ya pale yule msichana akaachwa mle mle. Unaona? Alipoachwa mle mle akasema utakapo ona kwamba hivi huyu mtu umwache ndio na sisi tutakuachia. Unaona? Yaani utakaposema kwamba hivi utaki, yani umechoka, aiza utomfuatilia tena, na sisi ndio tutakufungulia hapo. Aliongea yule kiongozi sasa. Baada ya hapo yule msichana nilianza kumwambia sasa mimi, kwanza wewe kwa nini ufanye vitu kama hivyo? Unaona? Nilikuwa ni kama vile nampa ushauri ufanye vitu kama hivyo, afu unakuja mimi unanijia mimi nimekosea nini? Aidha nimekufanya nini? Unaona? Ikabidi kaanza sasa kunipa stori zote. Ananiambia mimi mwenyewe ni jini wa, yani ni mzuri tu, ni wa kawaida, si mkorofi. Unaona? Aidha sio mbaya. Lakini mimi mwenyewe ni wa huku huku, lakini kuna bibi yangu alihasi huku, unaona? Yani alitoka huku akaenda kwa majini wabaya. Unaona? Na mimi akanijia sasa huku alipopata kule yeye cheo, alikuta kule akaanza kufundishwa uchawi sasa. Maana huku duniani napo kuna watu ambao wanafunzagwa nini? Uchawi. Unaona? Kwa hiyo ukishakuwa mchawi lazima naye uwe unafunza watu utakao waona. Sasa yule bibi yake alipoenda kufunza uchawi akajua. Unaona? Akajua ule uchawi. Waliomfunza uchawi akawaua wote. Yeye ndo akawa kiongozi. Unaona? Baada ya pale ikabidi amemwijia sasa huyo msichana, na ndo akaenda kumfunza naye uchawi, ndo akawa anamwagiza. Unaona? Hasa wao hawawezi kuijia na nili huku duniani, hawawezi kuijia chakula cha duniani, wanachukulia huko huko majini wenzao wanakuwa wanawatesa. Unaona? Ambao ni majini wabaya. Kwa mfano huku duniani kuna wachawi ambao wanachukua watu tu kwa ajili ya kuwatesa na kuwafanyia vitu vibaya. Unaona? Baada ya pale yule msichana akasema mimi hii kazi nitaiacha. Unaona? Akaambia utaiacha yeye. Nikamuuliza utaiacha yeye. Sasa utaiacheje wakati ushakuwa mchawi? Akasema mimi nitachoka uchawi. Utachokaje sasa uchawi wakati tayari una roho ya kichawi? Baada ya hapo alikuja yule kiongozi sasa akasema kama umeamua kuacha mimi nitakutolea wote uchawi. Unaona? Utanitolea Nitashukuru kama utanitolea. Baada ya hapo alichukuliwa yule msichana akapelekwa kwenye dalamu, kwenye yani tuseme ni kwenye yale yale maji mimi nilimowekagwa. Unaona? Ule uchawi akawekwa, ule uchawi wote uliishia mle.
Baada ya hapo akawa ni mtu safi. Lakini sasa zile nguvu zote akatolewa za kichawi. Ile kusema ajaribu naye kuruka ili atumie zile nguvu, akawa hana. Kumbe zile nguvu za kwake kabisa kabisa za kijini za bibi yake kule alizichukuaga. Unaona, kazihifadhi. Yaani ukienda wewe huku, ukienda ni mtu ambaye una nguvu, akikuchukua wachawi wanakuona una nguvu ya namna fulani, aidha una nguvu kubwa. Unaona, mchawi ana uwezo wa kuichukua ile nguvu yako akawa anaitumia kwenye kazi zake. Kwa hiyo yeye bibi yake alichukua zile nguvu zake akawa anazitumia sasa. Alikuwa yani akiona mtu ana nguvu tu yani za kuzidi, yaani anakuwa anaona ni mtu mwenye nguvu zaidi, aidha ni jini mwenye nguvu zaidi, anamteka, anachukua yeye na kuwa anazitumia. Baada ya pale yule msichana tulianza kuwa na yeye sasa, maana yule Falilu aliondoka. Unaona, yule msichana ndo ikawa tumeanza kuwa naye mimi, tunakuwa tunafanya naye sasa kazi. Unaona, nakumbuka nilikuja siku moja tukaja tukaenda wapi mpaka kwanza tulikuwa tunazurura zurura tu siku hiyo. Unaona, akaniambia bwana wewe, kwanza tukawa tunaongea naye kwamba sasa inachotakiwa sisi hapa twende wapi? Kwa bibi yangu. Unaona, niende nguvu zangu. Unaona, nikamwambia sasa utaendeaje nguvu wakati huna nguvu za kwenda kupambana naye? Akasema twende tukamuombe nani? Tukamuombe kiongozi nguvu zake atuazime, au anipandikize nguvu zingine. Unaona? Kweli tuliondoka pale tukaenda mpaka kwa yule kiongozi, ikabidi kamueleza mimi nataka nikachukue zile nguvu zangu. Unaona? Baada ya hapo alimpa kweli zile nguvu, alimpa nguvu yani ya kumzidi mpaka mimi. Zile nguvu nilizopewa mimi ni za kuwa ni chache, kwa sababu kule alikifika kule lazima atapambana na wale watu. Unaona? Baada ya hapo tulitoka, unaona? Tulipotoka tukafika mpaka ile sehemu ya kwao. Yaani tulikuwa yani ni kama vile kuna mpaka wa watu wa wale wachawi wabaya. Unaona, wale wa majini wa korofi tuseme ni wa majini makorofi. Ikabidi tumevuka sasa, tumeenda kwa wale majini makorofi, tumetoka sasa huku kwa wale majini ambapo tunakaa mimi sasa. Lakini nikapelekwa sasa kule. Da! Yaani kuna jua. Unaona? Jua la kule na jua la huku linakuwa ni tofauti. Jua la huku tunaliona ni jeupe, lakini tulipofika kule tuona ni jua jeusi, linakuwa lina mchanganyiko, linaweza likabadilika likawa la blue, ndivyo hivyo la jeusi la blue, jeusi la blue, linakuwa na rangi mbili. Baada ya pale mwenzangu alisema mimi nguvu zangu zipo, ninajua nimeshaziona zilipo. Unaona, zipo kwenye mfano wa chupa fulani. Unaona? Kweli alipotaka kuzifata ili kuzichukua, yule bibi yake akamwambia, kumbe umeamua kunigeuka, sasa tupambane. Unaona? Bibi yake na kweli walianza kupambana, lakini huyu msichana akapewa nguvu zaidi na yule kiongozi. Alimshinda yule bibi yake, akachukua zile nguvu zake, akamwambia mimi nachukua nguvu zangu naenda. Na kweli alichukua zile nguvu za kwake akazienda, akaenda nazo akabeba kwa yani kwa mfano wa chupa, lakini ile chupa ilikuwa inazunguruka, ile chupa akaibeba kimiujiza, akaipaka hapo hapo huko huko, tukarudi kule kule tena kwa tunakokaa sisi.
Kwa hiyo huyo binti pamoja na huyo bibi yake walikuwa wanakaa wapi? Yaani ni eneo gani wao walikuwa wanakaa, na wao walikuwa ni watu ama viumbe wa aina gani?
Wao walikuwa wanakaa yani ni sehemu yao nyingine kwa majini ambao ni wabaya tuseme, ni wachafu, ni wachawi tuseme. Unaona? Kama huku duniani hivyo, toa mfano kwamba kuna watu wazuri na watu wabaya. Unaona? Sasa unakuta wachawi huwa na sehemu yao wa kukutania, aidha ya kukaa, na wakianza uchawi wao. Unaona? Na kule kuna sehemu ya majini wachawi. Unaona? Na yule msichana asili yake kabisa Ametoka kule kwa majini ambao si wachawi, kwa sababu yule bibi yake si alikuwa naye ni mtu wa kule kule kwa wajini ambao si wachawi. Ikabidi ametafuta uchawi wa kwenda kule, akaenda kule kutafuta ule uchawi. Ndo ikabidi na alipopata uchawi ndo akamwijia na yule mjukuu wake, ndo kwenda naye kumfunza uchawi. Baada hapo ndo binti yake ndo akaja sasa mimi kunitokea, ndo kuja kuvuliwa na zile nguvu sasa na yule kiongozi wangu.
Na yule binti umesema kwamba alikuwa anataka kuchukua, alivyokuja kule kwenu alikataa zile nguvu za kichawi, akaamua kuvuliwa. Sasa kwa nini tena alienda kuchukua nguvu nyingine wakati ameshazikataa nguvu nyingine, akataka tena nguvu nyingine za nini?
Yaani ni hivi kama nilivyoeleza kwamba kuna nguvu za kichawi, la zile nguvu lazima uwe jini mwenzio. Kama huku duniani kuna nguvu za kichawi lazima uwe binadamu. Unaona, huwezi ukawa unamuua, yani uwe binadamu lazima umuue binadamu mwenzio. Unaona, huwezi wewe kwa binadamu au ukaenda kumuua jini, hamna. Na kule huwa hakuna kuua jini mwenzio. Umeona? Sasa huku zile nguvu alizopewa yule binti ni nguvu za kawaida tu. Unaona? Tuseme kama mtu kaokolewa, katoka sehemu mbaya. Unaona? Katoka sehemu mbaya. Tunaongelea, tunakuja sasa ni kimfano wa mimi, kama mimi ni mchawi, aidha nimeingia kwenye sehemu mbaya, inatakiwa nitoke kwenye ile sehemu niende kwenye watu wazuri, tuseme nianze kumwabudu Mungu. Unaona? Sasa yule binti ilibidi atolewe ule uchawi ili arudi kwa binadamu, kwa nani, kwa majini wenzi ambao ni wazuri. Unaona, ambao si wachawi. Jini wale wazuri, we kama wewe huwezi kumuua binadamu wenzio bila hatia, aidha bila kwani wewe unaweza kumloga mtu bila uchawi? Huwezi, si ndio? Kwa hiyo wale majini sawa, huwa wanachukua zile nguvu za kichawi, yani zile uchawi wao wanatumia kuua majini wenzao. Huwezi tukamuua jini, wewe una nguvu za kawaida kama yeye, huwezi kumuua. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa utumie uchawi zaidi ya pale. Lakini ukikutana na mwenye nguvu ya zaidi ya hapo lazima akuzidi. Unaona? Kwa yule binti akarudi mpaka tukarudi tukazichukua zile nguvu, tukarudi mpaka wapi? Mpaka huko kwa kiongozi sasa. Yule kiongozi akafika akamwambia nipe zile nguvu. Unaona hizo nguvu zako. Alipompa zile nguvu akamtengenezea, akamrudi, akampa nguvu zake sasa za asili. Unaona, za kuzaliwa kabisa. Majini, yani jini anapozaliwa na nguvu zake zile zile. Tunavyosikiaga sisi duniani kuna majini wana nguvu, jini ana nguvu kama hivi, unakuta mtu anaugua, unaona, anapandikizwa majini, unaona. Kwa hiyo ni nguvu sasa za kuzaliwa. Kama binadamu anakuwa na nguvu yake ya kuzaliwa. Unaona, kuna wengine mvivu, kuna mwingine ana nguvu hivyo hivyo. Kuna mwingine ana nguvu tu za kimiujiza. Wapo na huku watu kama duniani, lakini lazima utumie sana mambo ya kimiujiza, ya kijini, kimizimu kama huku duniani. Baada ya pale akapewa sasa zile nguvu zake rasmi. Unaona? Alipopewa nguvu zake tuliendelea hivyo hivyo kuishi, tukakaa. Sasa kwa kule nimekaa miezi miwili. Unaona? Sasa zile miezi miwili ni kama tunaweza tuseme ni kama mwaka kwa kule. Unaona? Lakini huku ni miezi miwili. Unaona? Baada ya pale kuna majini sasa ambao walioniokoa kutoka kwa hao wachawi walionitakaga nikiwa duniani, waliopigwa kwenye ungo. Unaona? Kumbe sio pale nilipokuwa na kando aliyenifanyeje, aliyeniokoa. Kumbe wapo wengine walioniokoa, ikabidi wamletea yeye. Umeona? Wale watatu walionitega chakula cha mwanzo, wale watatu alikuwa wa kike, Wa kiume na msichana mdogo bado. Unaona? Baada ya pale ilibidi wale majini wamerudi, wamenifuata sasa, wakaja kabisa pa. Unaona? Wale watatu sasa wakaniambia, sikiliza Istanbul, inachotakiwa wewe huku haikufai kukaa. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu wewe huku huna makosa. Unaona? Ungekuwa na makosa, umefanya makosa kule duniani, lazima ungekuwa mtu wa huku huku. Kwa sababu huna makosa, inachotakiwa urudi kule duniani. Unaona? Akasema mimi duniani sipajui. Unaona? Yaani zile kumbukumbu kwanza duniani unako ulikoendeaga mara ya kwanza kabisa chakula. Mimi sipajui bwana. Unaona? Baada ya pale waliondoka. Akasema utarudi tu. Nikasema mimi siwezi kurudi. Baada ya hapo tukarudi kule sasa tena nyumbani. Unaona? Maana nilikuwa nipo sehemu tofauti tu ingine, ndo majini wale walinitokea. Ikabidi nimerudi kule nyumbani, nikakuta tena kiongozi ametuagiza tena tuendee chakula. Ule mtoto amemaliza miezi miwili sasa. Unaona? Ameshakwisha. Unaona? Turudi tena kuendea chakula duniani. Hasa siku hiyo tulirudi, tulipotoka kule ujinini tukaambiwa twende duniani tuijie nini chakula. Sasa sehemu ya tulioijia ilikuwa sio Zanzibar tena, tulikuja Dar es Salaam. Unaona? Kuna hospitali moja inaitwa, ni hospitali ya kijeshi. Sijui inaitwa Lugalo. Kuna hospitali ya kijeshi inaitwa Lugalo. Lugalo ni Lugalo Hospital, ni ya kijeshi. Pale tuliingia kabisa, yani sasa tuliingia tu kwa kuingia kimiujiza. Unaona? Hasa yule mwenzangu alikuwa na nguvu sasa tena, si za kwake kabisa. Tuliingia pale hospitali. Sasa tulikuta yule mtoto ni mzima tu, lakini sasa yule mtoto amezaliwa akiwa ni kashindi. Maana kashindi anapozaliwa anatanguliza kina kashindi wanajua watu mkashindi anazaliweje mtu mpaka kuitwa kashindi. Waga wanazaliwa kitofauti na mtu anavyozaliwa wa kawaida. Unaona, ni kashindi yule mtoto.
Kwa wale ambao hawajui sasa, pengine hiyo kashindi ni nini?
Kashindi ni mtoto anayezaliwa akiwa ametanguliza makalio, ndo anaitwa kashindi. Mtu hawezi tukaitwa kashindi bila kuzaliwa ukiwa umetanguliza makalio. Unaona? Baada ya hapo tuliingia kwenye kile chumba. Tulipoingia kwenye kile chumba tukafika, yule mtoto tukamchukua. Na tulipomchukua yule mtoto tukageuza kitu kingine tena. Unaona? Ikabidi mtoto ameenda kuzikwa. Unaona? Yaani tukamnenea pale pale maneno. Akafa pale pale yule mtoto na mamake. Yule mtoto nakumbuka alikuwa na umri wa miezi miwili, lakini alivyozaliwa Kashinde alikuwa amepeleza siku za kuzaliwa. Baada ya hapo ilibidi aje tumchukue yule mtoto. Tulipomchukua kwanza, tulipomchukua turudi naye mpaka nyumbani. Unaona? Kule sasa wapi? Ujinini. Tulipomfikishia yule kiongozi akafurahi sana, akasema, kwanza akafurahi sana akasema, I see, mbona nimesikia, nimeona kama vile kitu sio kizuri hapa mwilini mwangu. Yule kiongozi sasa anasema hivyo. Sio kitu sio kizuri yeye. Hasa tatizo litakuwa ni nini? Hebu kwanza mleteni huyo mtoto. Yule Kashinde sasa. Tukampelekea. Ila anataka kwanza kumrekebisha yule mtoto, alilia Tukamwambia, akatuliza, huyu mtoto ni mtoto, mbona sio analia? Unaona? Tukamwambia sijui. Unaona? Baada ya hapo aliangalia yeye kwa anajua jinsi gani alivyoangalia, akasema huyu mtoto ni Kashindie. Unaona? Alimgundua kwamba ni Kashindie. Unaona? Sasa yule Kashindie kuna mbinu ya kumtengeneza.
Unaona, ndo nanili mle, aiza ndo kiwe ndo chakula chenu. Unaona, alitoka naye akaingia naye ndani, aliporudi akatuambia tayari sasa hivi naweza nikamshughulikia. Sikuwa si hatushughulikii chakula cha binadamu, tulikuwa tunakula tu cha anatengeneza yeye afu sisi tunakula. Unaona? Baada ya hapo imefika mida ya jioni hiyo siku niliondoka mimi nikaenda mpaka sehemu ya watu wengi. Sasa siku hiyo kumbe ilikuwa ni sikukuu yao, kulikuwa wanaazimisha sikukuu nao kule. Sasa ile sikukuu lazima hawatakii kula nyama za binadamu. Unaona? Kuna nyama wanaendaka kuchukua ni za huku huku kabisa, huku huku duniani, ni nyama ya kawaida ya wanyama. Unaona, wa miguu minne kabisa, ng'ombe. Lakini ng'ombe walikuwa hawawezi kuwachukua mule buchani, aidha hawawezi kuchukua nyama ya ng'ombe. Wanachukua ni mnyama yeyote tu ambaye yupo porini, na lazima wamteke wachukue ili kwa ajili ya kula. Baada ya hapo nilienda pale kutembea tembea sasa kwa watu wengi, wale watu wengi. Nilipofika hiyo sehemu, kuna sehemu nilifika kuna watu wengi. Jioni sasa imefika. Nilipofika hiyo jioni kule napo kuna starehe zao, kuna miziki zao wanacheza kule, kuna ukumbi safi. Unaona? Yaani starehe tu za huku duniani unazozifanya na kule zipo. Baada ya hapo kuna msichana alikuja, unaona? Ikabidi anitake kimapenzi yule msichana. Yule msichana nikasema ni nani mwenzangu, na mimi najiona ni jini. Kwa kweli nilifanya naye mapenzi yule jini. Unaona? Ile tumefanya naye mapenzi, kumbe yule msichana sasa ambaye ndo nilimuokoa kule, aliyetolewa ule uchawi, unaona, akaja naye akasema usifanye kitu kama hicho kwa mara ya pili. Unaona? Alikasirika, yani ile alipoona hivyo alikasirika. Unaona? Yule msichana alikuwa anaitwa Kasno. Kasno yeye ikabidi ameniambia usirudie. Tukatoka pale tukaenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani akaanza kuniambia unajua nini, kwa watu, kwa majini wa, yani usio unapenda sana kuwa unaenda kwa wanawake, unachukua tu wanawake, una wanawake. Unaona? Kuna wengine sio wazuri, wanaweza wakakuzuru. Kuna wengine wanatumiwa na yule bibi yangu, labda wanatumiwa ili wakuijie kama nilivyotumiwaga mimi nikuijie wewe. Unaona? Kwa hiyo usipende sana. Nikakubali haya haya. Baada ya hapo tulikaa. Siku hiyo tulikuja sasa yule msichana akaniambia sasa bwana, twende duniani leo. Unaona? Sisi tu kama sisi twende wapi? Duniani. Nimwambia sasa twende duniani tuende kufanya nini? Akaniambia twende tukakae tu huko huko. Unaona? Tukakae tu huko huko tutarudi. Na kweli tuliondoka tukaja mpaka duniani. Unaona? Sasa huku tukajichanganya na watu sasa, tukawa tunajichanganya na watu. Unaona, tukabidi tumevaa tu sura za bandia zingine. Tusijulikane kama labda sisi ni wazungu nini, hakuna. Kwa sababu tulikuwa tunaonekana ni watu weupe kama wazungu, Waarabu. Unaona?
Mlifikia wapi?
Tulifikia Dar es Salaam. Tulitoka Zanzibar tukafikia Dar es Salaam. Kuna sehemu panaitwa Kisarawe. Unaona? Ile sehemu ya Kisarawe tulikuta siku hiyo kuna tamasha la kama vile watu wasanii. Unaona? Walikuwa wanatoa show zao. Unaona pale Kisarawe. Unaona? Sijui ilikuwa nani? Kwa unasikia kelele nyingi nyingi. Sasa nani ya mwenzangu akaniambia kasi ndo twende pale. Unaona? Ni mimi sasa zile sauti, yani ile ku ku ku. Sikawa masikio yani yananiuma. Ile kelele nyingi, yani kelele yani ya zile speaker. Nikamwambia mimi bora niondoke, ni toke twende sehemu nyingine. Na kweli tuliondoka. Sikujua sasa alikuwa anafanya show ni nani. Tuliondoka tukaenda tukazura. Sasa mwenzangu akasema sasa hapa inachotakiwa Huku tufanye tu wema, utu wema kabisa, unaona? Yaani tuwe kama vile ni watu wa huku, unaona? Lakini sasa hatuna nini hela ya kutumia. Sasa mwenzangu akaenda kwenye duka akaiba hela. Unaona? Yaani aliiba kama vile zilikuwa 300,000 hela alizoiba. Tukaanza kutumia kuwa tunanunua vya.
Aliibaje?
Aliiba, aliingia tukimiujiza akazichukua zile hela. Unaona? Kwanza tuliingia kwenye supermarket. Unaona? Kwenye supermarket ile ilikuwa ni ndefu. Unaona? Ni ndefu, yani duka ni refu kabisa. Unaona? Kwenye supermarket tulikuwa tunatembea tu mle, kuna sehemu za kutembea nyingi tunatembea. Baada ya pale ilibidi tuchukue vitu, tununue vitu. Akabidi sasa hela akaiba mle mle kwenye ile duka, kwenye supermarket ile ile akaiba. Alafu ni zile zile hela vitu tulivyochukua mle, zile hela tukalipia. Unaona? Tukatoka. Tulipotoka tukaenda, akasema mimi leo tunalala huku huku. Yule jini yule. Leo tunalala wapi? Huku huku. Baada ya hapo tulienda kutafuta sasa, tutafuta sehemu za kulala. Unaona, tuseme kama vile nyumba za wageni. Basi twende tukatafuta, lakini tutumie utu kwenye kulala huko kwenye nyumba za wageni. Sasa cha ajabu akaniambia kuna nyumba za kifahari mmo wanaingia mtu na mkewe, aiza mtu na cheti cha ndoa. Unaona, ni nyumba za kifahari kabisa. Ikabidi tumeenda, tunaenda tunatembea, tunazurura tunazurura tunazurura. Unaona, tukafika kwenye sehemu tukasema kuna zile nyumba za wageni zimepangana. Unaona? Sasa tukabidi tumetaka kuingia kwenye ile nyumba. Ghafla yule mwenzangu Kasino akasema, hii nyumba hapana. Unajua naongea hivyo, kuna nyumba zingine ni za watu wa Mungu. Haitakiwi kabisa kuingia. Unaona? Haitakiwi kabisa kuingia. Nilikuwa nakijua hilo. Unaona? Aiza mwenzangu kumbe alijua hilo kwamba nyumba za watu wa Mungu haitakiwi kuingia. Yaani huwezi kuingia. Unaweza ukaingia humo ukazulika, aiza ukang'ang'ania humo humo. Unaona? Baada ya hapo ilibidi tuende tena tutoke pale kwenye ile nyumba. Unaona? Tukaingia kwenye nyumba tu za kawaida. Unaona? Za nyumba za watu, yani wanaoingia yeyote yule, yule yeyote yule anaingia. Unaona? Baada ya pale tulipoingia tulilipa hela, tukapewa chumba, tukaingia kulala. Unaona, usiku umefika. Mwenzangu akaniambia, bwana, leo inatakiwa tulale kama mtu na mke wake. Unaona? Sasa mimi ile alipoongea hivi nikasema, sasa wewe si ulikataa. Uliambia kule kuna majini wachafu. Sasa na wewe kumbe ukiagizwa, kumbe umeagizwa na bibi yako, wakati wewe mwenyewe mara ya kwanza uliagizagwa na bibi yako uje unichukue. Je, kama unataka tena kunichukua huku? Akaniambia hamna, kwa sababu sasa hivi nishatolewa zile nguvu, sina uwezo huo. Unaona? Afu si hiyo roho sasa hivi haipo. Baada ya hapo ilibidi kweli yule msichana tumefanya naye tendo la ndoa, ule msichana Kasno. Hatukuishia hapo. Unaona? Tuliporudi huku duniani, tulipoenda sasa siku hiyo asubuhi tukaenda huko nani huko jinini tena.
Lengo kubwa la safari yenu duniani ilikuwa ni nini?
Lengo kubwa tukuja kufanya kitu chochote, lakini tukuja tu, mwenzangu alikuja kunitembeza tu. Unaona, kwa sababu walikuwa wananiambia duniani ndo kwenu, nilikuwa nakataa, akaniambia sasa twende sasa tu ukapaone sasa ndo duniani, huko duniani ndo kuzuri. Huko ni kuzuri, kuna vitu vingi vya kula. Vyakula mnatumia vitu vingi kule. Baada ya hapo tulirudi kule ujinini sasa. Tulikaa siku hiyo. Baada ya pale siku hiyo nakumbuka alinitoa yule kiongozi, yule kipeo sasa, akaniambia hebu twende sehemu. Unaona? Twende sehemu, sehemu gani? Unaona? Nikakutembeze. Tulitoka kweli hapo tukaenda mpaka hiyo sehemu, tukakuta mtaa Wa watu kama mimi, binadamu kama mimi. Ndio kuniambia bana, huku kuna binadamu wenzio. Sasa nao walikuwa wameshawapandikiza sura za huko huko. Unaona? Ikabidi zile sura kawavua. Wakaonekana sura za kawaida tu zenye nyeusi, wengine weusi, wengine weupe, yani ni sura nyingi kule. Ni watu sasa asili ya watu kabisa ambao nao washafanyiwa matendo mabaya. Unaona? Lakini wanakuwa wapo kule. Baada ya pale wale watu wakanitambulisha, wakasema karibuni, karibuni. Wengine yani lugha yangu kabisa, Wasukuma wapo kule aina nyingi. Unaona? Baada ya hapo wengine tuliongea nao, tukaongea nao Kiswahili, wengine tukaongea nao Kilugha.
Kwa duniani au?
Huko sasa ujinini. Nimeshatolewa, tumeshatoka duniani, tumerudi kule ujinini. Asubuhi yake ndo yule kiongozi yule pia sasa akaanza kunitembeza kule ujinini. Ndo kunipeleka sasa kwenye ule mtaa, kuna mtaa wa watu. Yani watu kabisa wa duniani, wa huku huku duniani, watu kabisa binadamu. Unaona? Ambao nao hawajatendewa makosa. Hawajatenda makosa. Unaona? Walifanyiwa tu vitu vibaya. Unaona, wanakuwa wanachukuliwa tu kimiujiza. Unaona, lakini wao hivyo hivyo wananyang'anywa. Unaona? Wananyang'anywa kama nilivyonyang'anywa mimi, wale watu walivyonyang'anywa mimi. Lakini mimi ndo nilienda kuishi sasa kwa yule kiongozi, lakini wale watu waliwekwa pale kwa ajili ya, kwa vile ni watu wengi, walitengenezewa mtaa wa kwao wakakaa. Baada ya pale ilibidi amenitambulisha, aliponitambulisha tukaongea nao, baadhi wengine tukaongea nao. Kuna mwingine yupo kijana,
Mlikuwa mnaongea nao lugha gani sasa pale?
kuna wengine Waswahili, unaona, kuna wengine, lakini asilimia kubwa walikuwa ni watu wa Kigoma, Waha. Asilimia kubwa sana walikuwa ni watu wa Kigoma, walikuwa ni Waha ambao kule walitaka kufanyiwa mambo makosa, mambo yani wao wanakuwa wanachukuliwa, unaona, kimiujiza na wachawi, lakini wanaokolewa na wenyewe. Unaona, ni wakuta kama wapo 100 wale watu, lakini kulikuwa na wengine Wasukuma. Unaona, Wasukuma ni wakuta wapo watatu. Kuna wengine Wanyilamba walikuwepo kama vile wapo 10. Unaona, lakini asilimia kubwa walikuwa ni Waha. Yaani wengi sana walikuwa ni Waha. Baada ya pale ilibidi niongee nao wale Wasukuma. Unaona, tukaanza kuongea. Mwingine ni mtu wa wapi, wa Ulyankulu. Hapa Ulyankulu. Unaona? Ndo tukaanza kuongea naye. Unaona, tukasalimiana Kisukuma sasa. Unaona? Sijui naweza nikatoa mfano kwa kusalimiana. Unaona? Tukasalimiana Kisukuma. Ilikuwa mida ya saa 5 hivi. Tukasalimia angaloka huku, angaloka huku. Tukaanza sasa kuulizana mwanani. Yule bwana alikuwa aliniambia, nilipomuuliza mwanani, nikishage mwa Ruhende. Nikamuuliza wewe, akaniuliza wewe nikusalimie, yani nikugishe gine, nikusalimieje? Nakugishe gine. Nikamwambia nene nigishage mwanani? Mwa Rushika. Unaona? Sawa sawa. Tukasalimiana, tukaanza kuniambia wewe, yani wewe wizi na narukuno, yani wewe umekuja lini huku? Tukabidi nimwambia nina nshiku ngehuya hanida nina mwaka. Yani mimi na siku chache lakini nina mwaka kwa huku. Unaona? Kule ni mwaka zile miezi miwili. Mwaka kabisa umefika. Lakini huku ni miezi miwili tu. Unaona? Ndio nikamuuliza wewe una miaka jinga? Yani wewe una miaka mingapi? Akaniambia unene nina miaka nurujishigire nuru 5. Yani mimi huku na miaka zinafika hata 5. Unaona? Na mwingine tena tukasalimiana naye. Unaona? Lakini sikumbuki alikuwa ni mtu wa wapi, lakini ni mkalini wa Ulyankulu. Alafu vile vile alikuwepo msichana. Unaona? Msichana yule ni wa hapa hapa Tabora. Yeye ni Mtusi. Unaona, asili yao ni Watusi. Yule msichana anakaa Rwanzali hapa hapa Tabora. Unaona, kwa wenyeji wa Rwanzali kuna sehemu Inaitwa Utusini, ni mtaa wa Watusi tu. Pale kuna msichana wa Kitusi alipotea na yeye hivi hivi, unaona, kimiujiza. Tuseme naye sijui alifariki, unaona. Yule msichana nilikuja nilipopata mimi kurudi huku duniani, nilikuja nikaenda mpaka huko huko. Nikakuta msichana kwa bahati mbaya tukaona naye yupo Usoke, waliniambia yupo Usoke. Yule msichana yupo duniani. Alirudi. Yule msichana yupo kabisa mpaka wale, hata ukienda kwa sasa ukiwauliza watakupeleka kwa yule msichana. Unaona? Yule msichana nilimkuta. Lakini na wao wanasema kumbukumbu zinakuwa hana kidogo, lakini wanasema yupo vizuri, lakini imeshakuwa ni miaka 2016 ndo niliendepo pale, lakini sijajua sasa mawasiliano nao sijafanya. Baada ya hapo yule msichana naye tuliona naye tukasalimiana Kiswahili kwa sababu nilikuwa sijui Kitusi. Unaona? Baada ya pale sasa ilibidi amenitoa tena pale akanipeleka kwenye sehemu ya watu ambao wamefanya makosa.
Sawa, kabla tujaenda kwenye watu waliofanya makosa huko, hebu tuweke sawa kidogo hapa. Umesema kwamba ulifika pale na wengine wamezungumza nao mpaka Kisukuma, lakini unatuambia kwamba kipindi kile ulikuwa umetolewa kumbukumbu na sura ilikuwa imebadilika, hata jina limebadilika. Uliwezaje sasa kuzungumza Kisukuma wakati ni mtu mwingine kabisa ambaye ulikuwa ukumbuki historia yako?
Okay, sawa. Kwa nini kwa sikumbuki historia yangu? Unaona? Aweza kumbukumbu nilitolewa. Nilipoongeleshwa kile kilugha, kwa sababu lugha ya Kiswahili nilikuwa naijua. Sawa? Na wale kule lugha yako huwezi ukaisahau. Kwa kule lugha huwezi ukaisahau kabisa. Unaona? Lakini nikawa nakumbuka kwamba huku nimekuja kwa siku chache. Unaona? Nikumbuka kwamba huku mimi wanavyoniambia ni mtu wa duniani. Unaona? Huyu anayeniuliza kwamba wewe umekuja lini ni sawa na hao walioniambia ni mtu wa duniani. Kwa sababu hilo neno la duniani wananiambia wengi mimi ni wa wapi? Ni wa duniani. Na wao walivuliwa sura wakaonekana ni wa duniani, ni watu weusi ambako tulikuwa tunaijia nini? Chakula. Umeona? Nikaona kwamba kweli ni watu wa wapi? Wa duniani. Sasa kile Kisukuma nilikuwa nakijua ukiongea, unaona? Kama kwa sasa kile nilipofika kule nilikijua cha kuongea kile cha kwao kule. Lakini kwa sasa kimeshaanza kunitoka sana. Lakini kuna majina yao nayajua, unaona? Baadhi na kazi zao nazijua. Unaona? Wa kule sasa majini. Unaona? Baada ya hapo nahisi umeshanielewa hapo.
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba Kisukuma kumbe ulikuwa bado ulikuwa unakifahamu, lakini pia ukawa kwa ulifahamu mpaka background yako, nikimaanisha historia nyumbani kwenu, maana Wasukuma wao wanasalimiana, sijui wewe ni kwa fulani na mimi ni kwa fulani. Kwa hiyo uliweza kujibu hiyo kwamba wewe ni watokea kwa fulani.
Mimi niliweza kujibu kutokana na lugha ya kwetu. Unaposalimiana lazima akuulize nikusalimie, nikusalimieje? Yani nikusalimie kwa, yani tunasalimiana kwa jina la babu yako sisi, sawa. Lakini jina halikunitoka kwa sababu amesema huyu ni Msukuma, unaona? Lakini naweza nikisema kwamba sikuelewa sana pale ilivyo ipita pitaje. Niliweza kujua jina la babu yangu. Unaona? Nilishtukia tu ya jina imelitamka. Sawa. Lakini sasa nilipotoka pale walipovalishwa nao zile sura zao, kwa kweli walipoteza nao fahamu. Na wenyewe walisema sisi wenyewe hapa tukivalishwa sura zetu watu tunapoteza fahamu. Na mimi mwenyewe nilivulishwa sura ili wanione na wao kwamba mimi ni binadamu. Unaona, maana ile sura na wao na sura zao walivulishwa na mimi nikavulishwa. Unaona? Ukishavulishwa wewe sura, aidha ukishavalishwa sura ile lazima uwe na vitu vya kule. Ukishavulishwa sura ile ya bandia, kuna baadhi utavikumbuka vya kule. Umenielewa hapo? Ehe. Kwa mtu ambaye anaweza akafikiri huyu mtu inakuwa kwaje? Yaani ni hivyo. Mtu ukivulishwa sura lazima ukumbuke. Alafu ukivalishwa sura unayatupa yote ya huko duniani, ya huko duniani yote. Ukivalishwa sura unayatupa yote. Unaona? Kwa sababu sasa hivi nayakumbuka kwa sababu niliyaona na niliishi nao au majini, na kumbukumbu za kule ninazo zote, kumbukumbu za kule ninazo. Unaona?
Baada ya pale ilinibidi yule kiongozi tena akanipeleka wapi? Kwa wale majini, kwa wale watu ambao wametenda makosa. Kwa kweli ningependa niongee kitu kimoja kwa hapa, kwa watu ambao wanaosikiliza na watazamaji. Yaani kwa hapa, kwa kule kuna watu waliofanya makosa huku duniani. Mpenzi msikilizaji, niongee ili mtu hawezi kunielewa. Ishi duniani, uishi vizuri, usipende kutenda makosa. Kule kuna watu waliotenda makosa, na maanisha kuna mtu aliyeua binadamu mwenzie, kuna mtu aliyebaka, kuna mtu aliyeiba, yani kuna mtu aliyefanya vitendo vibaya. I say, kwa kweli ukipelekwa kule, sawa, ukipelekwa kule kuna vitu ambavyo utakapofanyiwa ni vitu vibaya sana. Kuna mateso makubwa mno utakayofanyiwa mateso, yani mateso makubwa sana. Kwa naongea hivyo, wale watu niliwakuta wenye makosa walikuwa kama vile 20 wametenda makosa, wapo 20 kabisa. Unaona, baada ya hapo ilibidi nimeanza kuambiwa sasa, huyu ametenda kosa hili, huyu katenda kosa hili, huyu katenda kosa hili. Nikaja nikakutana na yule aliyemuua mtu, aliyemuua binadamu mwenzie. Unaona? Aliyemuua binadamu mwenzie nilikuta yani ameliwa hizi nyama. Sawa? Nyama hizi ameliwa. Halafu mkono hana, unaona? Yani umeliwa mkono umebaki mfupa hivi. Lakini bado anaishi. Hawachukui sehemu ambayo inaweza kukuleteza ukakata roho. Hawachukui kwanza ili mateso uyapate, kwa sababu umeua mtu binadamu mwenzio. Unaona? Haya, namkumbuka mchungaji mmoja alikuwa anasomea neno la Mungu. Anasema kwamba damu ya binadamu, ukimuua binadamu, sawa, ile damu itakuwa inakusumbua sana, sawa. Na mimi nikuja nikakumbuka, naona kwamba kwa kweli huyu anateseka. Unaona? Nilipokuja kusomewa yale maneno nikakumbuka ya kule nilipoyaona sasa. Unaona? Mchungaji huyu anaitwa Mchungaji Kasea, unaona, wa kanisa la AGT lipo hapa hapa Ipuli, unaona, karibu na Kazuge. Mchungaji Kasea alikuja huku kututembelea kwetu huko Inagana, unaona, ndo akaja katoa hilo somo, na mimi ndo nikakumbuka ya kule kwamba ukiua kweli kuna mateso, unaona, na kweli yale mateso niliyakumbuka yapo kule. Baada ya hapo akasema huyu mtu ameua, ndo akaanza kuniambia unaona mateso yake. Kuna wengine wamefanyia matendo mabaya sana, yani matendo machafu sana, unaona, kwa sababu wametenda kosa. Ukifa kwenye dhambi ndani yako ni huko. Ukifa kwenye dhambi mateso ni waga ni makubwa mno. Ukifa kwenye dhambi mateso ni makubwa mno, unaona. Baada ya pale alinitoa tukarudi mpaka nyumbani. Zimepita siku, unaona, yule msichana sasa Kasino usiku ulipofika tena alinitaka kitendo la ndoa, unaona, na kweli tena nifanya naye matendo la ndoa. Baada ya pale wale wajini sasa, wale watatu walioniambia utarudi nyumba, utarudi duniani, kwa kweli nilishtukia wamekuja tena ule ule usiku, unaona, wakaja wakanikuta wakaniambia, wewe umefanya tendo la ndoa na mtu ambaye ni jini afu ni binadamu, hujui kama ni makosa. Nikamwambia mimi najiona mbona mnasema kwamba ni binadamu kiaje? Unaona, mimi sijui kama ni binadamu. Si ile sura nishabarishwa kule.
Unaona, nilipotolewa kule mimi ni binadamu, mimi sio binadamu. Unaona? Baada ya hapo wale majini waliniambia utarudi duniani iwe isiwe. Unaona? Nilikataa. Ule ule usiku, unaona? Tumekaa Kasno akaniambia, hivi unajua mimi na mimba yako, yule jini sasa. Unaona? Na mimba yako, una mimba yangu we.